Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Faslun fi salati aljumu'ati wa shurutiha. Fasli hii itazungumzia swala ya Ijumaa na mashariti ya swala ya Ijumaa. Shurutu wujubi aljumu'ati. Tutaanza na kueleza na kufundishana masharti ya kuwajibika swala ya Ijumaa. Wa sharaitu wujubi aljumu'ati, masharti ili mtu awajibike kusali Ijumaa, sab'ata ashiya, ni vitu saba. Alislam, kwanza ni Uislamu. Aljumaatu laha shurutun bi'tibari alwujubi, Ijumaa inayo masharti ili kuizingatia kuwa ni wajibu hiyo Ijumaa. Wa shurutun bi'tibari sihhati alfi'l, na kuna masharti ili kuizingatia ili tendo lenyewe la liwe sahihi. Wasayati dhalika insha Allahu taala, na hayo yatakuja yote ya Mwenyezi Mungu akipenda. Wasumiyat aljumua jumua, na Ijumaa imeitwa Ijumaa lijtimai nnasi fiha, kwa sababu watu wanakusanyika hapo. Au lima jumia fiha min alkhair, au kwa kilichokusanywa humo cha kheri. Aslu fi wujubiha, na dalili ya kuthibitisha kwamba Ijumaa ni wajib, alkitabu wa sunna wal ijma'u al umma, ni Qur'ani, ahadithi na ijma ya umma imefungika hivyo. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah, idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Ya ayyuhalladhina amanu, ninyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah, inapotolewa mwito na adhana kwa ajili ya sala ya Ijumaa katika siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, nendeni mkamtaji Mwenyezi Mungu. Na fas'au ni amri, wal amr yaqtadi alwujub. Hii ni dalil juz'i. Fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim, annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana Mtume sallallahu alayhi qala, amesema laqad hamamtu, mie nimekusudia hasa, an amura rajulan, nimwamrishe mtu mmoja, fayusalli binnas, au salisha watu, thumma kisha mimi yeye mtume na kundi la watu waende huko kwa watu, uharriqu ala rijali yatakhallafuna anil jumaa, nikawachome moto wale watu wasiokuja katika kusali Ijumaa. Anil jumaa, maacha kusali Ijumaa, buyutahum, nikazichome moto nyumba zao. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, liyantahiyanna aqwamun, wakome kabisa kabisa watu, an wadaihimul jumaa, kwa kuacha kwao kwenda kusali Ijumaa, au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, au atazifunga Mwenyezi Mungu mioyo yao, thumma la yakunanna minal ghafilin, kisha atawafanya wao ni katika watu walioghafilika. Wa fil hadith, na katika hadithi iko hadithi nyingine, man taraka thalatha jumu'i tahawunan, atakayeacha Ijumaa tatu kwa uzembe tu, tabaa Allahu ala qalbihi, basi Allah anatia muhuri wake katika moyo wake, kama ni mtu mbaya huyu na ni mtu wa motoni. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi bi isnadin hasanin wa Nasa'i bi isnadin sahih ala sharti Muslim. Idha arafta hadha, ukisha elewa haya, famin shuruti wujubiha, miongoni mwa masharti ya kuwajibika Ijumaa, alislam, ni Uislamu. Lima taqaddama fi kitabi sala, kufuatia yale maelezo yaliyotangulia tulipokuwa tunazungumza kitabu cha sala. Qala walhurriyatu walbulugh, na mswali wa Ijumaa awe mtu huru awe mabaleghe. Ama wujubuha ala alhurri albaligh alaqil faliadillatu almutaqaddima, ama wajibu wa aliye huru na aliyebaleghe na aliye na akili, dalili ya kulithibitisha haya dalili zishatangulia huko nyuma tulipokuwa tuzungumza swala.
Wahtaraza sheikhu bilhurri, na shekhe kajiepusha alipotamka neno hur, anil abdi, hapo kajiepusha mtumwa hahusiki na Ijumaa. Wa bilbaligh, na aliposema awe mtu amebaligh, shekhe hapo anis sabii, mtoto hahusiki ambaye sio baligh. Wa bilaqil, na aliposema awe mtu mwenye akili, an ghairi alaqil, asiye na akili hahusiki na Ijumaa. Fala tajibu aljum'atu, haiwajibiki Ijumaa kwa watu hao, ana abidin, kwa mtumwa, wa sabii, na mtoto, wa majnun, na mwenda wazimu. Wakadha almughma alaina, aliyepotelewa na fahamu vile vile, aliyezimia. Bikhilafi sakran, tofauti na aliyeelewa. Qala sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume amesema, aljumaatu wajibatun ala kulli muslimin, Ijumaa ni lazima kwa kila Muislamu aliyebaligh na akili, muslim kwa kila Muislamu, illa ala arba'atin, isipokuwa kwa watu wanne hawa hapana. Abidun, mtumwa, mamluku, na aliyemilikiwa na mtu, wa mraatun, na mwanamke hahusiki na Ijumaa, wa sabiyun, na mtoto asiyefikia baligh hahusiki na Ijumaa, wa maridhun, na mgonjwa. Wa amma almajnunu, ama mwenda wazimu, faliannahu ghairu mukallaf, majnuni si mukallaf. Dhukuratu wasihatu walistitan, masharti ya Ijumaa ni mwanamume awe mzima na ni mkazi wa eneo hilo. Ihtaraza sheikh, shekhe kajiepusha hapa bidhikri, kwa kutaja kwake shekhe bidhukura, shekhe kajiepusha kwa kutaja neno hao wanaolazimika Ijumaa ni wanamume. Anil unutha, hapo amejiepusha, wanawake hahusiki na Ijumaa. Fala tajibu aljumaatu ala almar'a, mwanamke hahusiki na Ijumaa. Lihadithi almutaqaddim, kufuatia hadithi iliyotangulia. Walianna fi khurujiha ila aljumaa, na wanawake kutoka kwenda kwenye Ijumaa, taklifan laha, ni kuwalazimisha, wanaua mukhalata birrijali, na hiyo ni aina fulani ya kuchanganyika wanamume na wanawake wakati jambo limekatazwa. Wala ta'manu almafsada min dhalika, na uharibifu hapo hauaminiki kuwa hautotokea. Hali za ulimwengu wetu wa leo ni fitna tupu, bora wanawake wasiende kuswali Ijumaa kabisa. Waqad tahaqqaqat al'an, tayari yameshapatikana hayo almafasidu, maharibifu, la siyama fi mawadhi az-ziyara, na hasa hasa michanganyiko inayojitokeza katika maeneo ya kutembelea ka Baitul Maqdis, kama maeneo ya kwenda kutembelea msikiti ule wa Palestina. Sharafa Allah, Mungu autie nuru na utukuze, wa ghairihi sharafahu Allah wa ghairihi mingine. Falladhi yajibu alqat'u bihi, kwa kweli kauli inayotakiwa iseme kwa kauli moja hapa, manuhunna fi hadha zamani alfasid, ni wazuiliwa wanawake katika zama hizi zilizoharibika. Lialla tutakhidha ashrafu albiqai mawdhi'a alfasad, ili yasije yakafanywa maeneo matakatifu ndio pahala ndio maeneo ya uharibifu na kufanya machafu. Wahtaraza sheikh, na sheikh akajiepusha bisiha, huyo mswali Ijumaa awe mzima, anil maradhi, asiwe na mgonjwa hawajibiki. Tajibu aljum'atu ala maridhi, mgonjwa hahusiki kuswali Ijumaa. Waman fi maanahu, na aliye katika maana ya mgonjwa, mtu gani? Kaljui, kama mwenye njaa, njaa imemshika mtu, wal atashi shadidi, kiu kimembana na maji hakuna, wal uri, na asiye na nguo, wal khawfi min adh-dhalama, na anaogopea huko kuna majitu madhalimu yatamdhulumu basi, wa atba'ihim, na wafuasi wa majitu madhalimu, qatalahumullah, Mwenyezi Mungu aulie kwa mbali watu hawa, afsadahum lisharia, Allah awahilikishe madhali wana iharibu sheria ya Mwenyezi Mungu. Wa hujjatu adami alwujubi ala almarid, na dalili ya kuthibitisha kwamba si wajibu mgonjwa kuswali Ijumaa, alhadithu sabiq, na hadithi iliyotangulia, walbaqi bilqiyas alayna, iliyobakiana kwa kuchukulia kigezo kwenye hilo. Wa fi maana almarid, na katika maana ya mgonjwa, man bihi isbalun, ni yule mtu aliyepata tatizo la uharo, tumbo anaharisha sana, asiende Ijumaa. Wala yaqdiru ala dhabti nafsiha, wala hawezi kujidhibiti. Wa yakhsha talwitha almasjida, na anahofia kuuchafua msikiti. Wadakhaluhu almasjid, wadukhuluhu almasjida, na kuingia mtu walhalatu hadhi, na mtu wa namna hii kuingia msikitini na hali yake ni hii, Haramu, ni tendo lake hilo ni haramu.
Hali yake ni hii,
Saraha bihi Rafi'i fi kitabi shahadat, ametamka hivyo katika kitabu shahada. Waqad saraha almutawalli bisuquti aljum'ati anhu, ametamka almutawalli kwamba Ijumaa kwa huyu haiwajibiki. Walau khashiya ala almayiti linfijari, lau ilihofiwa kwa marehemu kupasuka, kama hatutokwenda kumzika haraka, mwili umevimba huu unaweza kupasuka. Au taghayyuruhu, utabadilika na kuanza kunuka. Kana udhran fi tarki aljumaa, hilo huo unatosha kuwa ni udhuru wa kuacha kwenda kusali Ijumaa mkazike. Falyubadaru ila tajhizihi, wafanye haraka kumwandaa mtu huyo, wadafnihi, na kwenda kumzika. Waqad saraha bidhalika Sheikh Izzuddin, ametamka wazi hayo Sheikh Izzuddin ibn Abdissalam. Wa hiya mas'alatun hasana, ni mas'ala mazuri sana. Wa qawluhu, na qawli Sheikh al-Istitan, awe ni mkazi wa mji, ihtaraza bihi an ghairi almustawtini, hapo kajiepusha na yule mtu ambaye si mkazi wa mji, kalmusafiri, kama msafiri, wanahawina, mfano mtu namna. Fala jumaata alaihim, hao hawajibiki Ijumaa. Kalmuqimi fi mawdhi la yasma'u nida, asikia adhana, min almawdhi alladhi tuqamu fihi aljumaa, katika eneo ambalo inaswaliwa hiyo Ijumaa. Idh lam yunqal anhu, kwa sababu hilo halikunakiliwa, annahu salla aljumaa fi safari, kwamba mtume aliswali Ijumaa akiwa safarini. Waqad ruya, imepokelewa, la jumaata ala musafiri, hadithi kutoka kwa bwana kwamba hakuna Ijumaa, hakuna uwajibu wa Ijumaa kwa mtu msafiri, illa annahu ghairu marfu'in, isipokuwa hiyo hadithi si hadithi marfu'. Qala al-Baihaqi, Imam Baihaqi amesema wasahihu waqfuhu, kauli sahihi kuhusu hadithi ni kusema ni hadithi mawquf ala Ibn Umar, kwa Abdullah ibn Umar. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.